Waheshimiwa Bunge, nilimtaja Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi na Mheshimiwa Injinia Leonard Chamuriho wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kupata fursa na mimi kuweka mchango wangu kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijatoa mchango wangu, naomba nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali. Kuipongeza serikali kwa sababu yapo mambo mengi ambayo tumekuwa tukisimama mbele ya bunge lako tukufu, tunashauri serikali namna ya kuboresha elimu ya Tanzania, na tumeshuhudia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri, lakini tumeshuhudia kwenye mijadala mbalimbali ya Mheshimiwa Waziri na kamati ya kudumu ya Bunge, yameendelea kutekelezwa na yanaonyesha kuleta tija kubwa katika mabadiliko ya elimu nchini. Nipongeze sana kwa jambo hilo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi sote ni mashahidi. Binafsi tangu nimeingia kwenye bunge hili pamekuwa na mjadala mkubwa wa uhitaji wa mabadiliko ya elimu Tanzania. Watu wamekuwa na kiu ya kuona elimu ya Tanzania inatolewa kwa kuleta mabadiliko ya mtu mmoja mmoja baada ya kuhitimu. Tumekuwa na uhitaji wa kushuhudia elimu ya Tanzania inamsaidia kijana wa Tanzania kujiajiri. Lakini kwa mkakati huu wa kutekeleza maombi na ushauri wa waheshimiwa wabunge ndani ya bunge hili kwa kuamua kuleta mtaala mpya wa elimu, hii ni dhahiri kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Ni dhahiri kwamba wizara hii ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeamua kusikiliza mawazo na kutekeleza kadri ambavyo imeweza. Niwapongeze sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo hili la kubadilisha mitaala liliasisiwa na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, na lilitolea maelekezo madhubuti. Na yeye kama mama, kama kiongozi, alishagundua yapo maeneo ambayo yana mapungufu na yanahitaji kufanyiwa kazi ili elimu yetu iweze kuboreka. Na mimi nataka niseme, pamoja na mambo mengi mazuri ambayo yamewekwa kwenye mitaala mipya, lakini jambo la kuweka internship kwa walimu, jambo la kuhakikisha kwamba mwalimu kabla hajaajiriwa anajitolea kwa mwaka mzima kwenda kufanya kazi internship kazini, kuimarisha ujuzi wake, ni jambo kubwa, ni mabadiliko makubwa na ni jambo ambalo litaboresha sana elimu ya Tanzania. Niendelee kupongeza kwa jambo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naomba nianze kuchangia. Kama mtakumbuka vizuri kwenye mchango wangu juu ya wizara ya wakati nachangia wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, nilishauri na niliomba serikali ije na mkakati wa makusudi wa kupunguza upungufu wa ajira ya ualimu, upungufu wa walimu kwenye mashule yetu. Na nilikuja na takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilionyesha namna ambavyo kuna pengo kubwa kutoka kwa walimu wanaohitimu, walimu walioko mtaani na walimu ambao wanaajiriwa kila mwaka. Na nikashauri Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba inawezekana kupunguza hili wimbi au pengo la upungufu wa walimu mashuleni kwa kutengeneza utaratibu wa kuajiri kwa mkataba au kuajiri kwa muda, kuleta ajira za muda. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako litakuwa na limerekodi kwenye Hansard, majibu yaliyotolewa na serikali ilikuwa ni kwamba serikali haina muongozo, hakuna utaratibu wa walimu kujitolea. Lakini walimu wengi wapo mashuleni wanajitolea. Lakini nataka niseme jambo moja. Tunapozungumza sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ngazi ya awali tunahitaji kuwa na walimu 61,487. Walimu waliopo mashuleni ni 8,619. Upungufu wa walimu kwa shule ya awali kwa ngazi ya awali peke yake ni walimu 52,868. Upungufu ni mkubwa sana. Upungufu ni mkubwa, lakini walimu wapo mtaani. Ukienda sekondari vivyo hivyo, tuna uhitaji wa walimu 300,000 na zaidi, lakini walimu walioko shuleni ni 100,000 na kidogo. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi wa walimu 100,000. Ukienda kwenye shule za msingi ni hivyo hivyo, na inatupelekea kama nchi sasa kuwa na zaidi ya walimu, upungufu wa walimu 300,000 kwenye mashule yetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa nilizo nazo, Mama yetu, kipenzi chetu Mheshimiwa Rais ametangaza ajira za walimu hivi karibuni. Ajira ni kama raundi 29,000 kama nakumbuka vizuri, lakini walioomba ni zaidi ya walimu 300,000. Imagine tatizo ni kubwa namna gani. Tunawezaje kwenda kulitatua tatizo hili kwa kufikiria kwamba hatuwezi kuwa consider wale ambao wanajitolea kwa sababu hatuna mwongozo? Hii sio sawa na hii sio sahihi. Niendelee kusisitiza na kuiomba serikali, tuleteni mwongozo. Walimu waliohitimu vyuo vya ualimu wapate nafasi ya kwenda kujitolea. Wanapojitolea, Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mawili yanatokea kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza ni wao kuimarisha ujuzi wao na kujikumbushia yale material yasiweze kupotea. Lakini jambo la pili, wanatupunguzia upungufu gepu ya walimu kwenye mashule yetu, watoto wetu wanapata nafasi ya kusoma. Hili hatuwezi kuliacha pembeni kwa majibu kwamba hatuna mwongozo. Majibu hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayatoshi, hayatoshelezi. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali ifikirie namna nyingine ya kufikiria, namna ya kuleta mfumo au mwongozo ili tuweze kuajiri walimu wengi zaidi kwa mkataba, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunajua hali ya nchi yetu, hatuna uwezo wa kutoa ajira kwa walimu 300,000 kwa pamoja, lakini basi walau mimi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafanya ujasiriamali. Huko kwenye M-Pesa tumeajiri walimu wenye certificate, wenye diploma, wenye degree. Unamlipa mwalimu 100,000 kwa mwezi na anafanya hiyo kazi, anafanya shughuli ambazo wala hajazisomea, lakini yuko pale kwa ajili ya kutafuta angalau tonge la kila siku. Sasa kama serikali itaamua kuajiri kwa mkataba au kutengeneza utaratibu wa walimu kujitolea, manake ni kwamba bajeti inaweza kutumika ndogo, lakini ikawa imetatua matatizo mawili kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie kuhusu wadhibiti ubora elimu. Ukizungumzia ubora wa elimu, hawa wadhibiti ni kama tunavyochukulia nafasi ya CAG kwenye hesabu za serikali. Wao ndio wanaangalia utaratibu, utekelezaji na namna ambavyo elimu inaendelezwa katika maeneo yetu, katika shule zetu na kadhalika. Lakini nilizungumza mwaka jana katika bajeti iliyopita, nikaiomba serikali hawa kwa nia njema kabisa, huko nyuma serikali iliamua kuwabadilishia muundo, kuwatoa kwenye watumishi wa kawaida kuwapeleka kwenye watumishi viongozi, ili walau maslahi yao yaweze kuongezeka na mwisho wa siku kazi zao ziweze kufanyika kwa ufanisi. Niombe serikali na nimwombe Mheshimiwa Mkenda. Mheshimiwa Mkenda, wewe ni mwalimu na tunafahamu uwezo wako, na sasa hivi una mama mmoja jembe sana, Profesa Caroline Nombo. Waheshimiwa wabunge, katibu mkuu tuliye naye Wizara ya Elimu sasa ni katibu mkuu mwenye weledi mkubwa. Mimi nimefanya kazi katika kamati hii na nimeshirikiana na Wizara hii ya Elimu tangu nimeingia hapa bungeni, na nimeshapita na makatibu wakuu zaidi ya watatu, lakini katibu mkuu tuliye naye sasa ni katibu mkuu kweli kweli, anatoa ushirikiano, anajibu hoja za wabunge, anakerwa na yale ambayo sisi wabunge tunakerwa nayo. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, hongera sana Mheshimiwa Ng'ombo. Lakini mwisho wa siku tunachoomba, yale ambayo tunayashauri kama wawakilishi wa wananchi, basi yachukuliwe hatua ili wananchi ambao tunawakilisha nao waone kwamba tumefanya kazi yetu vizuri.
Asante sana Mheshimiwa Husna Sekiboko. Kengele ya pili imelia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana.